Tunaendelea mchangiaji wetu wa pili, nilikuwa nimemuita Mheshimiwa Subira Khamis Mgalu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji wa hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kuwepo hapa, lakini pia kipekee nianze pia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wanabagamoyo. Tarehe 29 walimchagua kwa kishindo, walinichagua mimi kuwa mbunge wao na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na niwashukuru sana wanabagamoyo kwa kunipa imani yao kwangu na kwa mara ya kwanza kuweka historia jimbo lile kuongozwa na mwanamama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposimama kujadili hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ninamshukuru Mungu kwa sababu sehemu kubwa ya hotuba ile hasa kwenye miradi ya kimkakati iligusa jimbo letu la Bagamoyo ili kuwakilisha taifa hili. Na ninapojadili leo hotuba hii ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani, ninawiwa kusema kwamba hata miradi ya kimkakati kazi imeanza. Ninaposema hivi najielekeza kwenye sekta ya viwanda na uwekezaji. Nia ya serikali ya kuanzisha kongani nyingine ya viwanda kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bagamoyo, jambo ambalo lilichukua takriban miaka 15. Eneo lilikuwa limepimwa na wananchi wamesubiria sana. Kwa mara ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 12 2025 tulimpokea Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Profesa Kitila Mkumbo akija na wawekezaji 6 na kuwakabidhi hati ili ndani ya mwaka mmoja wajenge viwanda. Wana Bagamoyo tunashukuru hatua hiyo, lakini kana kwamba haitoshi, katika kipindi cha siku 100 tumepokea mawaziri watatu ukiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe Dr. Mwigulu Nchemba, na wapongezeni kwa kazi nzuri tangu mmeteuliwa waziri mkuu na mheshimiwa mawaziri wote. Lakini kana kwamba haitoshi, ndani ya siku 100 tumeona ushuhuda wa kuanza kwa mradi wa ujenzi wa bandari mpya Bagamoyo baada ya mamlaka ya bandari Tanzania kusainiana MOU na kampuni ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kwa kuanza ujenzi wa gati 3. Miradi hii mikubwa imepelekea wananchi wa Bagamoyo kupitia ziara niliyoifanya kata karibu zote kuwashukuru na kusikiliza kero zao, kunipa maoni yao. Na kubwa tunachoomba serikali, kwa kuwa tunajua mnaongoza kwa kauli mbiu kazi na utu, na utu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeuona mara nyingi. Ombi letu ni malipo ya fidia kwenye maeneo ambayo yalichukuliwa kwa ajili ya miradi hii. Tumesubiri muda mrefu, lakini tumeanza kuona mwangaza hasa baada ya serikali kuamua kufungua ofisi kata ya Zinga ya Tiseza kwa ajili ya kusikiliza wananchi. Wananchi wa maeneo ya Kondo, maeneo ya Mlingotini, Pande, Zinga, Kiromo. Kwa sasa kwa kuwa tumeshaona dalili na mwelekeo wa miradi hii kuanza na maelezo ya serikali hatua za awali, tunaamini watalipwa fidia na kupewa makazi mengine. Lakini kana kwamba pia sambamba na hilo, kwa kuwa miradi hii itahitaji sekta ya uwezeshaji ya nishati, na kwa kuwa tumeona ndani ya siku 100 kishindo cha uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kusaini mikataba ya kusambaza umeme vitongoji 9,009, mradi mkubwa wa aina yake utakaogharimu trilioni 1 na bilioni 200. Na Bagamoyo tunashukuru kupata vitongoji 21 kati ya vitongoji 330 vya mkoa wa Pwani. Tuna imani miradi hii pia, mpango wa ujenzi wa substation kata ya Zinga na njia ya kusafirisha umeme kutoka Chalinze mpaka Bagamoyo, pamoja na miradi wezeshi ya barabara ya Makofia Mlandizi na kipande cha SGR kutoka Kwala mpaka eneo la viwanda. Tuna imani ndani ya miaka hii 5 Bagamoyo inaenda kuwa mji mwingine kabisa, na baada ya kupata hadhi ya kuwa halmashauri ya mji. Lingine ambayo ningependa kuchangia kutokana na hotuba hii ya Mheshimiwa Rais ni mafanikio ya sekta ya madini. Tunatambua ndani ya miaka 5 iliyopita ya muhula wake wa kwanza aliweka historia ya kuhakikisha kwa mara ya kwanza tangu uhuru Benki Kuu inanunua dhahabu. Uamuzi huu ulikuwa hujawahi kufanyika Na mpaka sasa tunaposimama hapa zaidi ya tani 1.7 zimenunuliwa na Benki Kuu na kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi 10 kwenye ukanda wa Afrika. Lakini leo kama serikali inafanya maamuzi ya kuuza akiba yake kwa ajili ya miradi hii ya kimkakati, napenda kuiunga mkono na kuiomba serikali isisikilize maneno ya watu ambao hawaitakii mema, kimfaacho mtu chake. Wakati Mama Samia anatoa maono haya ya benki ya kuu inunue dhahabu, hata hawakutoa maoni. Ni bunge la 12 kupitia kamati ya nishati na madini, kupitia kamati ya bajeti, ambapo Mheshimiwa Rais alisikiliza na Wizara ya Madini ikaanza kufanya hiyo kazi. Inaposema leo inataka kuuza sehemu ili kugharamia miradi yake ya kimkakati, kupunguza utegemezi wa mikopo ya nje, ni jambo la kuliunga mkono, na hawa wanaharakati utwara ni wa kuwapuuzia na kuwaomba Watanzania wasipate taharuki yoyote, kwa sababu huo ni uamuzi wa kimkakati na ni sehemu ya hotuba yake ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ukurasa wa 14, na naomba niinukuu na aliposema, tutaimarisha masoko ya mtaji kwa kuhamasisha uwekezaji wa ndani na kutumia rasilimali zetu kama madini kudhamini mikopo ya uwekezaji. Napenda kumalizia kwa kuunga mkono hoja hii na kutakia kila laheri Mheshimiwa Rais. Hotuba hii mengi yanatekelezeka katika muhula huu wa pili, na kwamba tuna imani maendeleo makubwa yatapatikana. Asante sana kwa kunipa fursa hii na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante sana mchango.